Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Baiya Hassan Kisiwa, ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake. Leo ningependa kuongea nanyi kuhusu ugonjwa wa Polycystic Ovarian Syndrome au kwa kifupi tunasema PCOS au PCOS. Huu ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake katika mfumo wa homoni mbalimbali mwilini ambazo zinafanya kazi tofauti mwilini ikiwemo ya kushughulikia masuala ya uzazi. Ugonjwa huu huwapata wale ambao wanawake ambao wapo katika umri wa kuweza kubeba ujauzito na kuzaa watoto. Na mara nyingi ni miaka baina ya miaka 20 mpaka miaka ya 30 na hata hivyo unaweza ukaanza mapema tangu pale tu msichana anavyoanza kuvunja ungo na ikawa ni endelevu. PCOS ina changamoto kubwa katika sala la uzazi. Inakadiriwa 10% au zaidi ya wanawake walio katika umri wa kuweza kubeba mimba wanakabiliwa na changamoto ya PCOS duniani kote. Lakini kwa wale ambao wana changamoto ya uzazi wanakuja clinic kwa kuwa hawashiki mimba, unaweza kukuta hata wanawake 4 katika 10 wana hiyo changamoto ya PCOS. Tunaweza tukasema tunafikia maamuzi ya kusema huyu ana PCOS, kuna vigezo ambavyo tunatazama. Vigezo hivyo viko vitatu, lakini pakiwepo viwili katika hivi vitatu inatosha kusema mwanamke ana changamoto ya PCOS. Kigezo cha kwanza, pawepo na ushahidi kwamba huyu mwanamke hapevushi mayai. Kuto kupevusha mayai tunaweza tukakuona katika hali ya kawaida ni kukosekana kwa ile nidhamu ya kupata hedhi kila mwezi ambayo tunaweza tukaitabiri inaweza ikatokea kila baada ya siku ngapi na tunatarajia tutablidi kwa siku ngapi, na kila mwezi tuweze kuona. Ikikosekana ile inamaanisha kwamba mayai huenda hayapevushwi. Kwa sababu ili mayai yapevushwe lazima pawepo na uwiano ulio sawa kati ya homoni hizi mbili ya estrogen na progesterone. Zisipowiana mambo huenda sivyo. Kwa hivyo mwanamke anaweza akapata hedhi mara moja asijue anaenda siku ngapi, akatumia hata wiki mbili, na ikikata hapo inaweza akatumia hata miezi miwili mitatu ikaja akaona tena. Hii inadhihirisha kwamba mayai hayapevushwi. Kigezo cha pili, pawepo na ushahidi kwamba kuna homoni nyingi za kiume katika mwili wa mwanamke. Hii inaweza ikafanyika kwa kupitia vipimo vya maabara kwa kupima hizo homoni za kiume, yani androgens, zikaonekana zipo katika kiwango kikubwa kuliko kile tunachotarajia kwa wanawake. Lakini pia kuna vitu ambavyo mwanamke atavidhihirisha ambavyo kawaida tunategemea viwepo kwa mwanaume, lakini ukiviona kwa mwanamke vitamaanisha kwamba homoni za kiume zipo kiwango cha juu kwa mwanamke huyo. Hiyo ikiwemo kama vile kuota ndevu na kuota nywele katika fashion ile ambayo tunatarajia yote kwa wanaume. Na kigezo cha tatu ni kuwepo kwa kitu tunaita polycystic ovaries, yani kuwepo vivimbe vidogodogo katika ovari ya mwanamke. Vivimbe vidogo vidogo hivi vinakuwa ni vidogo na ni vingi, viko zaidi ya 10 kwa kila ovari, na ovari yenyewe ujazo wake unaongezeka. Tunataraji ovari ya kawaida ya mwanamke haizidi mililita za ujazo 10, lakini kwa mwanamke mwenye PCOS ovari inaonekana iko kubwa zaidi ya mililita 10. Uwepo wa hivi vinaonekana kupitia kipimo cha ultrasound ambacho kinafanywa kwa kupitia kumulikwa mawimbi ya sauti kupitia tumboni au kumulikwa kwa kupitia kwa njia ya uke, yani tunaita transvaginal ultrasound. Niwatoe shaka tu wanawake wenzangu kwamba unapoenda hospitali ukaandikiwa kipimo cha ultrasound, mpigaji picha akapitia sehemu ya uke kumulika ovari zako, usishtuke, hii ni kitu cha kawaida, na njia hii ndio inawezesha kuonekana ovari vizuri zaidi na kufanyiwa utafiti zaidi ili ijulikane changamoto zake. Kwa hivyo ikipatikana vigezo viwili kati ya hivi vitatu, tutathibitisha mwanamke kwamba ana hii changamoto ya PCOS. Na sasa tuangazie dalili za PCOS. Dalili za PCOS zinatokana na kubwa na hayo mambo tajwa hapo juu, ikiwemo kuzidi kiwango cha insulin, kutokupevusha mayai pamoja na kuwepo homoni nyingi za kiume. Kama tulivyosema, kutokupevusha mayai kutamfanya mwanamke apate mvurugiko wa hedhi. Nitoe angalizo tu, katika mpangilio wa hedhi Kuna wanawake wanatujia hospitali, kafunga safari, katumia pesa, kakata consultation ya kumwona daktari, kapanga foleni, akifika shida ni nini? Anasema hedhi zangu zimevurugika, haziendi sawa, kwa mwezi nimeona mara mbili. Umeona lini na lini? Nimeona tarehe 1 nimeona, tarehe 29 nimeona. Lakini ukiangalia huyu yuko sawa kwa sababu kinachohesabiwa ni siku. Kwa hivyo mwanamke asitaraji kwamba kuona hedhi tarehe ile ile ndio usahihi kusema mfumo wake uko sawa. Kinachotakiwa ni kuhesabu siku. Vile anavyoanza kuona hedhi ndio day 1 inakuwa siku ya kwanza. Atahesabu mpaka siku ya 28 labda, akianza tena inakuwa mzunguko mwingine umeingia. Kwa hivyo kama zikienda hivi inakuwa hedhi yake iko sawa, hakuna shida. Hedhi zikienda sawa, tunaamini kwamba mwanamke huyu mayai yake yanapevushwa na homoni zake zipo sawa. Kwa lugha nyepesi, kwa mwanamke kuona hedhi kila mwezi na kuweza kuitabiri kwamba wiki hii nataraji kupata hedhi, inatosha kabisa kuthibitisha kwamba mayai yake kwa kiasi kikubwa yanapevushwa. Kwa sababu upevushaji wa mayai unakuwa hauko sawa, kwa hivyo anaweza asipevushe mayai kabisa au akapevusha mayai kidogo mara chache kwa mwaka. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwake kushika ujauzito. Kwa hiyo kwa wale ambao wana changamoto ya PCOS wanahangaika kweli katika kutafuta watoto. Mtu anatumia miaka mingi inapita, lakini anashindwa kufanikiwa kushika ujauzito kwa sababu mayai yake hayapevushwi, na hiyo kuifanya ni dalili nyingine ya tatizo hili la PCOS. Lakini pia tumesema kuna homoni za kiume nyingi zimezidi katika mwili wa mwanamke, ambapo sasa hii itajidhihirisha kwa kuwa na vile vitu ambavyo mwanaume anavyo. Kwa mfano kuota nywele katika fashion ambayo wanaume wanaota, kama vile kuota nywele mpaka usoni, kitu ambayo tunaita hirsutism, ni dalili ya PCOS. Na nyingine utakuta mwanamke anaweza akaota nywele sehemu za siri kama vile wanavyoota wanaume. Kawaida sehemu za siri wanawake nywele zinaota katika shape ya pembe tatu, yani triangle, lakini kwa wanaume inaota tofauti, inakuwa ni shape ya pembe nne, rectangular, inaota kutoka kuanzia chini kuja juu, inapanda mpaka tumboni. Kwa hivyo mwanamke ambaye ana nywele zimeota kwa fashion hiyo, tunaweza tukasema ana homoni nyingi za kiume na ni dalili ya PCOS. Mara nyingine nywele hizi huweza zikapanda mpaka kifuani, ambayo si jambo la kawaida mwanamke kuota nywele mpaka kifuani. Lakini pia wingi wa homoni za kiume inaweza kaifanya ngozi kuwa na mafuta zaidi, kwa hivyo akasumbuliwa na chunusi, vipele yani hasa usoni, ambao vinakuwa ni ngumu kweli kuvitibu mpaka ishushwe hii homoni ya insulin, ya homoni za kiume zilizozidi mwilini. Na dalili zingine zinatokana na kuzidi kwa homoni ya insulin katika mwili wa mwanamke, ambazo homoni ya insulin ikiwepo kwa wingi inaweza ikapelekea mabadiliko katika ngozi, kama vile ngozi kuota kama kitu kama gamba gumu, hasa maeneo ya mikunjo kama vile shingoni ama kwenye makwapa ama kwenye mikunjo ya maziwa, kitu ambacho tunakiita acanthosis nigricans kwa lugha ya kitaalamu, ambayo huwa haiondoki kwa katika hali ya kawaida, ni ngumu kutoka mpaka turekebishe kiwango cha insulin mwilini. Lakini kwa tatizo hili la kuwa na homoni ya insulin nyingi mwilini linaweza likapelekea mama akapata shida katika kulala, akawa na changamoto kwenye usingizi wake. Kama tulivyosema, insulin inaleta homoni ya cortisol nyingi, na kawaida homoni ya cortisol inazalishwa katika mwili wa mwanadamu asubuhi, ambapo inatufanya tuamke na kuwa wachangamfu zaidi kuweza kupambana na changamoto zetu mbalimbali mwilini. Homoni ya cortisol ikiwepo nyingi muda wote katika mwili wa mwanamke itamfanya ashindwe kuanguka kulala kiurahisi, na hata akilala mwili wake unakuwa una mlundikano wa mafuta mwilini. Mlundikano huu wa mafuta mwilini unaweza ukaenda mpaka kwenye njia za hewa na kuzifanya njia za hewa kuwa nyembamba na kushindwa kupitisha hewa kwa ufanisi. Hivyo akilala akajikuta analazimika kufunua mdomo ili apate hewa nyingi na kukoroma. Kwa hii tunaita sleep apnea. Kwa kushindwa kupata tabu kulala na kulala kuacha mdomo wazi na kukoroma ni mojawapo ya dalili ya PCOS. Ingawa si kila mwenye changamoto ya kulala ana PCOS. Hilo ni angalizo. Na kama akishindwa, akiwa halali vizuri, akiamka asubuhi Anajikuta kwamba ni mchovu, hana furaha na mwenye huzuni. Na hali hii pia inaweza kumpelekea kwa sababu hajapumzika vizuri mchana, muda mwingi wa mchana akawa anasinzia sinzia. Na dalili nyingine ya PCOS ni uzito wa mwili. Mwili unakuwa mzito, uzito uliopitiliza. Kama tukirejea hapo juu, anakuwa na BMI kubwa zaidi. Wengine wanakuwa na BMI mpaka 30 au zaidi, ambayo hii ni hatari zaidi. Unene unakuwa tumekusanya mafuta mengi mwilini ambayo hatuyatumii. Na inakuwa ni ngumu kucontrol huu unene, kwa sababu kama tulivyosema, unene huu unaleta hali ya insulin kuzalishwa kwa wingi mwilini. Na insulin ikiwepo nyingi mwilini inaiambia mwili izidi kuhifadhi mafuta mwilini, kwa mtu anazidi kuhifadhi mafuta mwilini. Lakini pia inauambia mwili alete chakula zaidi, inahitaji chakula zaidi, kwa hivyo mtu anakuwa anasikia njaa na anatamani kula, hasa vyakula vile vya aina ya sukari. Kwa hiyo anakuta anashindwa kujicontrol kula, na kile kidogo anachokula mwili unazidi kukiambia mwili ahifadhi mafuta zaidi. Inakuwa ni changamoto kweli kweli kupunguza uzito. Tukija kwenye madhara yanayopatikana kutokana na tatizo hili la PCOS, ya kwanza kabisa kama tulivyoona ni changamoto kwenye uzazi. Mwanamke anapata shida kubeba mimba kwa sababu ni mara chache sana kupevusha mayai au wengine hawapevushi kabisa. Lakini hata ikitokea amepata ujauzito, ujauzito huu unakumbana changamoto nyingi katika safari yake. Ya kwanza kabisa, mimba huwa zinatishia kutoka au zinaharibika zikiwa changa tu, kwa sababu kiwango kikubwa cha insulin hakisupport mimba iendelee kuwepo, na pia vile vile anakuwa na upungufu wa homoni ya progesterone ambayo inatakikana kuweza kusupport mimba ikiwa changa. Na hata akibahatika akiweza mimba kuendelea, anakumbana na changamoto zingine, kwa sababu mwanamke mwenye PCOS ana riski ya kupata magonjwa mengine yasiyoambukiza kama vile pressure ama vifafa vya mimba na kisukari wakati wa mimba na hata kisukari baadaye. Kwa hivyo, na mimba zinazoambatana na maradhi haya zinajikuta mara nyingi katika kuzaa kwake zinaishia kuzaa kwa njia ya operation, ambayo ni riski kidogo kwa upande wake mwingine ukilinganisha na kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini pia ana riski ya kuzaa mtoto kabla ya muda wake, yani premature au njiti. Na mara nyingi watoto wanaozaliwa njiti hukumbana na changamoto mbalimbali kutokana na mifumo yao mbalimbali haijakomaa, kama vile kushindwa kucontrol joto la mwili wake, kupambana na maradhi. Kwa hivyo unaweza kujikuta anaishia kwenye changamoto zinazowapelekea kufa. Ugonjwa wa PCOS unaweza ukamhatarisha mama kupata pia magonjwa kama vile ya mishipa ya damu kadhalika. Kwa hivyo tunaona ni ugonjwa ambao unabeba sehemu kubwa ya maisha, inaweza ikabadilisha sehemu kubwa ya maisha ya mwanamke. Na kubwa kabisa lililobeba yote haya ni uzito wa mwili. Lakini tutoe tu angalizo kwamba si kila mwanamke mnene ana PCOS na si kila mwenye PCOS ni mnene, kwa sababu watu wapo ambao ni wembamba lakini wanapata dalili zote hizi na changamoto wanazopitia watu wa PCOS. Vikiwepo tu vigezo vyetu viwili ambavyo vitaweza kuthibitisha uwepo wa hiyo changamoto ya PCOS. Tukija kwenye matibabu ya PCOS, kubwa kabisa ni kucontrol weight, kupunguza uzito wa mwili, kwa sababu tumeona changamoto kubwa inayoletwa na mambo yote haya ni uzito wa mwili. Kwa hivyo mwanamke akiweza kupunguza uzito wake angalau 10% mpaka 15%, anaweza akarudisha nyuma vitu vyote, akarudi katika hali ya kawaida, kwa sababu uzito ndio chanzo cha matatizo yote. Kwenye control uzito tumeona ni changamoto sana kwa wagonjwa wa PCOS, kwa sababu muda mwingi anasikia hamu ya kula na muda mwili wake unashurutishwa kuhifadhi mafuta zaidi. Kubwa ni kuzingatia kanuni sahihi za ulaji na kuepuka aina za vyakula ambazo zitabaki kwa wingi mwilini, hasa vile vya aina ya wanga na sukari ambavyo vingi, vingi vitabakia na kuujaza mwili. Tukipunguza matumizi ya wanga na sukari hasa hizi za viwandani, itatusaidia kupunguza mwili, na tunatakiwa tuzidishe matumizi ya mboga mboga, matunda na vyakula ambavyo havibaki, ni vyakula ambavyo havibaki mwilini. Kwa kitaalamu tunaita ni vyakula vyenye low glycemic index.
Vyakula hivi ni kama vile, kwa mfano katika wanga, hatuwezi kuacha kabisa kula wanga, lakini tunapokula wanga tuchague ambao utaweza kubaki kidogo, kama vile wanga wenye makapi, yani kama nafaka ambazo hazijakobolewa. Kama ni mahindi basi ni dona. Ukila dona utakuwa umepata kiwango kidogo cha wanga ukilinganisha na ukila mahindi yaliyokobolewa sembe, utahifadhi kiwango kikubwa cha wanga. Matumizi ya sukari za viwandani, masoda yanabeba kiwango kikubwa sana cha sukari na ikiingia mwilini yote inaenda inahifadhiwa na kujaza mwili. Tuzidishe matumizi ya mboga mboga na matunda kwa sababu hizi zina kiwango kidogo sana cha sukari na ni za asili ambazo hakiwezi kubakisha kiwango kikubwa cha sukari mwilini. Lakini sambamba na ulaji tuzingatie mazoezi, kuuchangamsha mwili, kuepuka hizi tabia bwete, sambamba na unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe unaweza kusababisha kuongezeka kwa mwili na kupelekea hii hali ya PCOS pia vile vile. Mazoezi, hata kutembea nako ni mazoezi, hufanya mwili uwe active angalau kila siku dakika 30, angalau upate mara 5 kwa wiki, inaweza ikatosha mtu kumfanya kuwa active. Ufanyaji wa mazoezi imekuwa ni changamoto kutokana na mifumo ya maisha na maisha jinsi yalivyokuwa marahisi sasa hivi, kuwa na nyenzo za usafiri. Kuna watu wana magari, anatoka mlangoni na gari, nyumbani kwake anaenda mpaka ofisini na gari. Kama ofisi ni ya ghorofa anapanda lifti, akikaa kwenye kiti chake hanyanyuki isipokuwa ni movement chache za hapa na pale, na kurudi hivyo hivyo. Kila siku wanafanya hivyo, siku zote za wiki, mwaka mzima. Kwa wanajikuta mwili hauna kitu cha kushughulisha. Huyu ana chance ya kupata uzito mkubwa na kuangukia katika hili janga la PCOS. Lakini utakuta wengine hawana hata magari, tuna bodaboda. Mtu anapanda bodaboda, ikimshusha kituo tu kabla hajafika inaweza ikawa ni ugomvi kwamba pesa yake haijaisha, lazima afikishwe anapopataka mpaka mlangoni. Yaani inaonyesha kwamba hatutaki kuishughulisha miili yetu kwa kutembea japo kidogo, kutokana na vitu, mfumo wa maisha ulivyobadilika. Kwa hiyo tujilazimishe kufanya mazoezi, tutenge muda kwa ajili ya afya zetu. Hii itazuia mambo mengi, kwa sababu tumeona hapo PCOS inaleta mambo mengi, pressure, sukari na mimba zinakuwa ngumu, na mtoto tuna hatari ya kumweka katika riski mbalimbali ikiwemo kupoteza uhai wake, na mimba zinakuwa ni ngumu kubebeka na hata zikibebwa zinatishia kutoka. Yote haya tukiweza kutengeneza uzito mzuri na kuifanya miili yetu iwe imara kwa kufanya mazoezi ya viungo, tunaweza tukawa yaepuka. Katika matibabu ya insulin ya PCOS, dawa za kuwezesha kuondoa kipingamizi cha insulin zinaweza zikatumika pia vile vile. Kuna dawa ambazo kwa mfano zile metformin ambazo wagonjwa wa sukari pia hutumia, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni sukari kuwa juu na insulin inakushindwa kufanya kazi yake, anakuwa na insulin resistance pia. Kwa hiyo mgonjwa wa PCOS anaweza akaenda hospitali akapatiwa dawa. Akifika nyumbani anakuta nyumbani kuna mgonjwa wa sukari anatumia dawa kama zile. Mwingine anahamaki, anasema dawa hizi anatumia bibi au baba ana sukari, na inakuwaje na mimi sina ugonjwa wa kisukari lakini napewa hizi dawa kama hizi. Zile dawa zimeenda umepewa kwa ajili ya kurekebisha ukinzani unaopatikana katika homoni ya insulin. Tukiweza kulicontrol hili, basi ukishusha insulin mambo mengine yanaweza yakarudi katika hali ya kawaida. Homoni za kiume zikashuka, zile dalili za kwenye ngozi na kuota nywele zote zikashuka, na mayai yakaja yakapevushwa yakakaa sawa. Lakini pia kuna dawa za kushusha homoni za kiume, anti-androgens tunaziita, zinatumika pia kushusha homoni za kiume ili kupunguza hizi dalili tunazozipata. Lakini dawa nyingine kubwa ambayo ni sahihi zaidi nimeweza kusema ni hii dawa inayotumika ya homoni ambayo tunaita dawa ya majira, ambayo iko wanawake wengi wanaifahamu na wengi wanaitumia kama kutumia kwa ajili ya kupanga uzazi kama njia ya uzazi wa mpango, kuzuia mimba kipindi kile ambacho hataki kubeba ujauzito. Dawa hii ina matumizi mengi, kama tunavyosema kwenye chakula, mchele mmoja mapishi mengi. Hivyo hivyo dawa hiyo moja inaweza kutumika kutibu vitu tofauti tofauti. Kama vile mtu utakuta ana kifua akaenda hospitali akapewa dawa antibiotic, lakini mwingine akaenda hospitali kwa tatizo la Infection kwenye njia ya mkojo UTI, akapewa dawa kama ile aliyopewa mwenye kifua. Ni dawa moja lakini imetibu vitu tofauti. Like kadhalika dawa hizi za majira ni dawa hiyo hiyo moja, lakini inaweza ikatumika kwa matumizi tofauti tofauti. Inatumika kuzuia uzazi, sawa, lakini pia inatumika katika kurekebisha mfumo wa hedhi kwa mwanamke na inatumika katika kushusha homoni za kiume na kumfanya mwanamke arudi katika hali za kawaida. Kwa ile habari ya kuota chunusi, kuota nywele nyingi usoni, kuota ndevu, dawa hii pia inaweza ikasaidia. PCOS tumesema inaanza hata kwa wasichana wadogo. Tuna ushuhuda wa kesi kama vile wanakuja binti mwanafunzi sekondari, ana changamoto ya PCOS na hedhi zimevurugika kweli kweli, ana bleed sana. Unaona tiba sahihi ya kuweza kumrekebishia homoni zake ni kumpatia dawa hii ya majira. Akifika nyumbani, mama akikuta ile dawa inakuwa ni ngumu kumwamini, ngumu kuelewa na ni ugomvi kweli kweli. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wanawake wasiwe na dhana potofu zaidi kuhusu hizi dawa, zina matumizi mengi, mojawapo ikiwa ni kurekebisha mfumo wa hedhi na kushusha homoni za kiume kwa wale wenye changamoto ya PCOS. Lakini kuna tiba zingine ambazo hazihitaji dawa kwa zile hali za kuota ndevu au kuota hizo magamba yenye rangi nyeusi zaidi usoni, ambazo haitumiki dawa isipokuwa kuna product mbalimbali za kupakaa kwenye ngozi ya kuweza kuondoa, na pamoja na kufanya njia za kuziondoa zile nywele kama vile kwa kufanya kuondoa kwa kutumia laser. Na mwisho kabisa tunaweza kusema PCOS ni kitu ambacho kinaweza ikaambatana na vinasaba, lakini tunaweza tukayatengeneza maisha yetu tusiweze kupata PCOS, na hata tukipata tunaweza tukayatengeneza pia mifumo ya maisha yetu kuweza kupunguza dalili tunazozipata PCOS kwa kuzingatia kanuni sahihi za mlo na kufanya mazoezi kwa wingi. Na kubwa kabisa tungependa kutoa ujumbe kwa wamama walezi, kwa watoto tunaowalea, kwa sababu PCOS inaweza ikaanza hata kwa umri mdogo, msichana anapovunja ungo. Vile tunavyowalea watoto wetu tuwazoeshe kuto kutumia sukari kwa wingi, na kufanya mazoezi kwa wingi. Hata kama watoto wanapanda school bus kutoka mlangoni nyumbani mpaka ndani ya geti la shule siku wiki nzima, akirudi anakaa kwenye TV, hakuna michezo ya kumshughulisha kwa sana. Na vitu vingi anavyotumia nyumbani ni pipi pipi, soda, makeki, ni sukari kwa wingi. Hii hapo mbele anaweza akajikuta anaishia anakuja kuwa mhanga wa PCOS, anaweza akaja kuishia anapata magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure na magonjwa ya mishipa ya damu. Asanteni kwa kunisikiliza.